Karibu sana, tuingie sasa katika somo la kwanza. Somo hili tunazungumzia vita. Tunaposema vita, tunazungumzia maisha ya kawaida, kwamba maisha ya mtu anayemwamini Mungu ni maisha ya vita, kwa sababu kuna upinzani. Na ndugu zangu, tuelewe kwamba vita vilianzia mbinguni, uasi ulianzia mbinguni na vita vikapigwa kule mbinguni. Hatimaye Ibilisi, Shetani, nyoka wa zamani, akatupwa huku ulimwenguni. Na Biblia inasema ole wa nchi, maana yule mshtaki ametupwa ulimwenguni kwa ndugu zetu. Kwa hiyo vita ilianzia mbinguni na adui akatupwa ulimwenguni. Kwa hiyo maisha yetu ni vita, ni vita, ni vita. Kwa hiyo sasa tunazungumzia vita vya maisha. Maisha ni vita, na tutaongozwa na neno la Esther. Esther sura ya 9 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: nao Wayahudi wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme walikusanyika, wakazishindania maisha zao, wakajipatia raha mbele ya adui zao, wakawaua waliowachukia watu 75,000, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Aha, bila shaka umeona kwamba wana wa Israeli katika safari yao ya maisha, miaka yote wamekuwa katika vita. Ibrahimu baada ya kuitwa na Mungu na kuitika na kwenda katika nchi mpya, akamzaa Esau, alafu akaja Ishmaeli, alafu akaja akamzaa Isaka. Maisha ni vita. Baadaye Ibrahimu alitengeneza miundombinu mizuri sana ya kiuchumi. Alikuwa na mashamba, alikuwa na mifugo, alikuwa na migodi, alikuwa na jeshi, alikuwa na vitu vingi sana. Kasome mwenyewe kwenye Mwanzo sura ya 22 na Mwanzo 15, 22 na 24. Utaona utajiri mkubwa wa Ibrahimu. Alikuwa tajiri sana. Kwa hiyo, lakini utaangalia maisha yake kwamba ni vita, ni vita, ni vita. Hatimaye tunaona hawa wana wa Israeli sasa katika mapito nyakati zao wameenda Babeli, wamefika kule, wameteswa, wamefanyishwa kazi, mambo ni mengi sana. Lakini ulifika wakati wakatangaziwa kifo. Wakatangaziwa kifo. Kwa hiyo kifo kipo. Tangazo la kifo lipo hata sasa. Na ujue kwamba usipojitambua utapigwa na utauawa na utazikwa, utapotezwa na utapotezwa wewe na uzao wako. Na ujue kwamba mtu wa Mungu, wewe ni muhimu sana katika ufalme wa Mungu, wewe ni wa muhimu sana. Ukipotea, watu wengi wanapotea. Ukikata tamaa na maisha, pia watu wengi sana utawaumiza, kwa sababu kuna wengi wanakutegemea. Wako wengi sana wanakutegemea. Wako wengi ndugu, wako wengi ambao ni ndugu wa karibu, wako wengi majirani, wako wengi jamii. Kwa mfano, wewe ni mchungaji, wako wengi sana ambao wanahitaji ushauri wako, maombi yako, jinsi unavyoishi. Kuna mfano pia unatoa, na mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Utumishi unaotumika ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni mfanyabiashara, unasababisha bidhaa zifike mahali ambapo hakuna mwingine anaweza kuzileta isipokuwa wewe. Wewe ni efficient, wewe uko vizuri na Mungu anakutegemea. Tujue hilo. Kwa hiyo katika safari Mungu mwenyewe akasema kutakuwa na uadui kati ya nyoka na uzao wa mwanamke ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo hiyo ni Mwanzo 3:15. Kwa hiyo sisi tukaambiwa tutamponda kichwa nyoka, tutamponda kichwa ibilisi, tutamponda kichwa. Aha, na tunaponda kichwa kwa design tofauti tofauti. Kama ni nyoka halisi tunaponda kichwa kwa jiwe kabisa, ama tunapotaka kumpiga nyoka lazima tulenge kichwa, kwa Kwa sababu kichwa ndo kina roho yake na moyo wake huko kwenye kichwa. Kwa hiyo kule ndo kuna akili yake na lazima sasa kumlenga pale. Lakini kihalisia, kiroho tunamlenga kwa kuelekeza mahali ambapo yeye ana ujanja unatokea pale. Yeye maarifa yake yamekaa pale. Na kwa sababu anatumia watu, lazima tujihadhari sana na watu. Baadhi ya watu wanatumika ili kutumaliza, ili kutushambulia. Na Yesu alisema Mathayo 10:36, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo wale watu wa karibu pia, vita yetu inakuwa ngumu kwa sababu wale watu wa karibu pia wanaleta uharibifu kwa urahisi. Inakuwa ni rahisi kuleta angamizo, ni rahisi kukuua kiuchumi, ni rahisi kukuua kisiasa, ni rahisi kukuua kimahusiano, ni rahisi kukuua kwa namna kwenye fedha, ni rahisi kukuibia na kukufilisi kabisa. Kwa hiyo kwenye fedha ni rahisi kukuibia, kukuua na kukuondoa kabisa kwenye ramani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, chukua tahadhari. Ningependa kwa sasa nikuonyeshe kupitia ile andiko kwamba wenzetu walipigania maisha zao. Wenzetu walipigania maisha yao. Wenzetu walipigana na wakafaulu. Na ahadi ilikuwa wazi. Lakini mpaka Mordekai alichukua hatua. Mpaka Esther naye alishawishika akachukua hatua. Mpaka Hamani adui namba 1 akajinyonga kwenye kinyongeo chake mwenyewe alichomwandalia Mordekai. Kwa hiyo maisha yanahitaji kupigana. Lazima watu wa leo, kizazi cha leo, tujifunze vita kupitia kwenye neno la Mungu na maombi. Kulisoma neno la Mungu, kulijua neno la Mungu na maombi.